Mambo mengi nimeyavumilia kwako wewe wadadi. Nimeasevu, lakini wewe wadadi hujatulia. Wewe umekuwa Israeli, umeenda kule umemkimbiza mtoto watu unapanga. Eh? Je, ungemuua mtoto watu, familia yake ingechukuliaje mimi? Ingechukuliaje? Ungemuua mimi ungechukuliaje? Umekuwa Israeli.
Sasa nakushika.
Ndugu yangu Mnyonyo, kwa nini ile sadaka hutaki kuitoa?
Mkuu, sio kama kwamba sitaki kuitoa, ila yule mtoto ana mazingara makubwa sana kwenye mwili wake.
Au unampenda sana wewe?
Hapana mkuu, sitokuvunja moyo mkuu, lazima nikuletee sadaka hiyo mkuu.
Lakini kumbuka wewe unahitaji cheo.
Nitafanya chini juu mpaka yule kijana nimuondoe mkuu wangu.
Haya, nitakupa wiki moja. Ukishindwa nitafanya mimi mwenyewe sasa.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa mkuu.
Ukumbuke unataka cheo wewe.
Najua mkuu hilo.
Na ukileta ile sadaka ndio wewe cheo kimepanda.
Sawa sawa mkuu. Acha nifanye juhudi zangu mkuu. Hakuna shida.
Sawa.
Nakuahidi hilo.
Nitakupa wiki moja.
Sawa sawa mkuu.
Ukishindwa na cheo umekikosa.
Sawa mkuu. Hilo imeisha mkuu wangu. Imekwisha hiyo. Nitatekeleza mkuu.
Sawa.
Sawa.
Bro, mimi unachukuliaje? Unaona mimi choko? Yule mtoto unamchukuliaje? Mwanangu una uchungu kabisa na yule dogo, sio mtoto dadako yule pale. Oa, brother nisikize nikwambie kitu kimoja nikuingia kwenye akili yako. Sawa? Mimi nishakwambia ushaletea hapa kesi, mimi kwangu kama mahakama, mimi ndo jaji, mimi ndo hakimu, mimi ndo kila kitu. Kwangu mimi sheria rula bro. Nakuelekeza. Kwangu mimi sheria alafu na kunavyokuwa naongea mimi kaa kimya. Sitaki nisikie fio afya. Sijui umenielewa. Alafu labda nikwambie kitu kimoja kwa sababu nakuona wewe hapo unachukulia maovu. Brother, nisikilize basi, kaa kimya.
Kwa hiyo mimi nachukulia maovu.
Kaa kimya. Nakuelekeza. Kama unahusika kwenye issue ya yule dogo kuwa chizi, utanichukia. Narudia tena, blaza, kama unahusika kwenye ile issue ya mjomba kuwa chizi, wewe na yule dogo mwenzio White,
Kwa hiyo mimi nimeshakuwa dogo sasa.
utanijua upande wangu wa pili.
Sawa. Litalokukuta usije ukanilaumu chochote, usije ukanifanya ukaniambia kaka nisaidie. Nenda. Ndio maana naambiwa nizamu jua. Pumbavu wewe.
Kama nilivyokuambia mdhaifu, yote yana ukweli. Niamini.
Da. Kwa unataka kuniambia kwamba wewe ni jini?
Mzee Nyonyo.
Naam kijana wangu.
Kiboga sio kunifanyia mimi hivi.
Kiboga?
Kiboga.
Kipi iko tena? Kipi?
Sio kumtia kombola mdogo wangu.
Ah.
Kama kaya kanyaga kwangu mimi nitaharijeti.
Sasa kijana wangu nakwambia hivi, tutalimaliza. Acha nitalimaliza mimi. Nitalimaliza mimi. Nitamwita Kiboga, mtakuja hapa nyumbani, nitalifanyia mimi peke yangu. Umenielewa kijana wangu?
Nimekuelewa mkuu.
Na ili swala lisiwe likazagaa. Likizagaa tutaumia, tutakuwa tena, yani nakuomba nitalimaliza mimi. Subiri nimwite Kiboga. Hawezi akakufanya hivi. Kwa nini akufanyie hivi? Cha kufanya sasa, nenda nyumbani. Taarifa hizi zisifike sehemu ya aina yoyote. Nitalifanyia kazi hili swala.
Naomba ulifanyie kazi.
Kimya kimya. Haina shida. Nitamwita Kiboga.
Ataona chungu na mbivu.
Ninapomwita Kiboga lazima nawe ufike, mueleze nini shida lenu. Mimi nilimalize ili iwe kimya kimya. Umeelewa mtungi? Sawa sawa kijana wangu. Sijali kabisa. Hilo nitalimaliza mimi bila shida.
Sawa.
Asante sana. Nenda kafanya shughuli zako.
Ndio.
Na uzuri wote uliokuwa nao, urembo, eti wewe ni jini. Okay. Hebu fanya ujini wako basi niuone hapa. Niue alafu nifufue. Au geuka geuka hapa, hebu fanya mijonjo basi nione hapa. Geuka unakuja huko. Mbona muda wote umekaa hapo? Jini gani anakaa hapo?
Kweli nilivyokuambia mdhaifu, usizani kama nimekudanganya. Kuhusu sijui masuala mimi baba yangu mzee Kibonaga nini, tumesoma wote. Ulikuwa ni uongo. Sio ukweli kabisa. Nilikudanganya nawe ukaingia line. Ila leo nimeamua kukuambia ukweli jinsi asili yangu ilivyo.
Sikia nikwambie. Kama utaweza kufanya vitu ambavyo nimekwambia hivi, huwezi ukanithibitishia kwamba wewe ni jini. Ni bora tuachane na hizi mada, tupige mada zingine kabisa.
Wewe unaniambiaje ni jini wakati ninakuona wewe ni binadamu mrembo kabisa mzuri, na hata huyo mzee ulionitajia sijui mzee nani namjua. Sasa unaniambiaje wewe ni jini? Nitakuamini vipi? Hakuna unachokifanya chochote, hakuna action unaifanya hapa. Nimekwambia niue, alafu nifufue. Au toka hapo njoo huku nikiona kuona, au kaa hapo na mwingine atokee huku. Mimi najuaga majini ndo nakuaga hivyo. Mmoja anaweza kuwa hapo kama wewe na mwingine huko huko. Niwe na watu wawili. Wewe umeshindwa kufanya hivyo. Sasa mimi nakuamini vipi kwamba wewe ni jini? Hata Tomaso mwenyewe kwenye Biblia alitaka kuthibitisha kwamba huyu ni Yesu kweli. Sasa tunaongelea hizo habari au tunaongelea mambo ya giza?
Kwa hiyo mzaifu uniamini?
Sasa mimi naamini vipi?
Sawa, nitakuonyesha.
Mimi nafikiri kwamba haya mambo tuachane nayo tu, tusizungumzie kwa sababu hayana umuhimu. Tupige mada zingine kama kuna vitu vya umuhimu vya msingi zaidi tofauti na hivi. Tunaweza tukapiga, lakini sio mambo ya kuniambia ni jini, sijui nini, sijui nini, sijui nini.
Nitakuonyesha. Sijali wala nini.
Chambwembe bwana.
Tungi. Boga. Sitaki swala hili likajirudia tena.
Ila huyu hapa mzee Mnyonyo kanyaga.
Hakuna. Hakuna cha kuyamaliza. Yaani wewe mdogo wako ndo kakanyaga. Yaani kama ngumi kakutana na peresu peresu.
Tripu mchanga, tripu kokoto. Mnanielewa lakini ninachosema? Ikijirudia tena. Mnaelewa Kiboga? Ikijirudia tena Mtungi. Ikijirudia tena nitapeleka ngazi za juu. Sisi natakiwa tupambanie watu waliokuwa nje. Leo mnakuwa ndugu, sipendi. Nimesema hivi, sitaki. Na mkirudia tena hili tatizo nitalipeleka ngazi za juu. Alafu na mnavyojua nyinyi ngazi za juu jinsi gani wanapotoa hukumu yao. Mmenielewa?
Sawa.
Mmenielewa?
Sawa.
Nimeshasema stop. Lisijirudie tena. Ala.
Ah, wewe ulikuwa hatari ujue.
Kipindi hicho?
Ah, wewe ulikuwa sana, yaani hatari kwa mademu za watu.
Ah. Uacha.
Yaani toka umeenda mjini ndugu yangu, naona umenawili sana ndugu yangu.
Amna.
Sura imenawili, umenona ndugu yangu.
Akidali njegele sema ndio hivyo kufight tu ndugu yangu.
Unatakata kweli yani.
Ah, wapi lakini wewe mbona upo vizuri?
Mimi nipo vizuri wapi ndugu yangu, nimefubaa.
Acha bwana.
Tunapigana tu na ngedele huku mashambani, mimi kama mimi umeniharibia karanga zangu.
Hivi bado hapo ngedele?
Wapo kibao
nakwambia. Inabidi niende hata kesho.
Wewe acha tu.
Hujatia dawa?
Dawa nitolee wapi hela nitolee wapi ndugu yangu?
Ah, basi sawa. Basi hapo hamna tabu.
Sawa.
Inabidi uweke dawa tu.
Sawa.
Sawa.
Mimi sina baya kwa kuona.
Hilo ndio shaka ndugu yangu, ndio shaka. Sawa.
Onokuruba apo mpuba. Nyimbo ya Zuchu yo na Diamond. Mpuba apo mpuba. Ama kubumbu chomoyo ina matoyo. Nzomba kutsu. Kuruba, noko kuruba. Nyimbo ya Diamond na Zuchu kuruba, enango kuruba. Odukupu. Odomo, no tumo ko we. Mama, Mibaka.
Shuka. Shuka.
Niko chini ya miguu yako Mashaka, shuka.
Shuka.
Mashaka. Niko chini ya miguu yako.
Wewe tunakuja na fimbo huko juu. Wewe.
Mashaka.
Shuka.
Mashaka, niko chini ya miguu yako.
Tunakuja na fimbo. Shuka wewe.
Mashaka. Mashaka.
Wewe.
Shuka.
Shuka.
Niko chini ya miguu yako Mashaka, shuka.
Chomba mkabuzi. Mdomo kabuzi.
Mashaka. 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 Shuka basi Mashaka. Sijui atanifanya nini mzee wangu. Hali yangu kwangu bado inazidi kuwa mbaya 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 kabisa.
Nisikize kimakini. Subiri ili swala niachie mimi. Niachie mimi Mtungi. Mimi ndio nitakufika kwa Wakulungwa.
Ili tujue tunajadili vipi hili swala la ndugu yako. Sio na shida mtoto.
Umepata nini?
Wewe mzee Milonge! Mzee Milonge! Wewe mzee Milonge! Mzee Milonge! Wewe mzee mchawi sana wewe.
Wewe kijana.
Bafu.
Wewe mbona unakuja unapiga kelele hapa?
Yaani mzee mchawi kweli wewe, mshezi.
Eh? Mimi ni mchawi?
Ndio mchawi wewe.
Hii sio nyumba ya wachawi. Nyumba ya wachawi huko ulikotoka huko.
Ndio wewe mchawi.
Ujitakii mema wewe mdogo wangu eh? Ujitakii mema eh? Mimi mchawi?
Ndio.
Unanijua mimi mzee Milonge?
Wewe mchawi ndio wewe.
Unifahamu kumbe mdogo wangu wewe. Wewe unifahamu mimi eh?
Yaani mimi ndio nimeshaongea wewe mzee. Yaani unitishi, unibabaishi, yani kivovote mimi nipo tayari. Yaani mimi nikija hapa mimi semi na wewe, yaani kila kitu yaani cha mwili kwako, yaani mimi kwangu mimi halali, mimi nakula, si umenielewa?
Hili unalolichokoza utajuta katika maisha yako. Kwa nini umezaliwa kwenye kijiji hichi? Hichi unachokichokoza kwangu mimi utajuta katika maisha yako. Mimi ndo mzee Milonge.
Sasa
Umekuja na panga nyumba hapa. Umekuja na panga hapa. Sawa.
nisikilize. Nisikilize kwa umakini wewe mzee. Naondoka hapa. Nikisikia tena, yani nikisikia tena, sio mambo ya kwa nini, sio ya nini ya nini, au utajijua mwenyewe. Umesikia? Mimi yani wala sikuandafii. Umenielewa? Yaani nikirudi tena, yani mimi sisemi na wewe. Sio umenitambua, naondoka zangu. Umenielewa?
Ah, kijana wewe. Sina tatizo jamani haya. Hivyo unakoingia sehemu unazijua hizi au basi tu? Haya.
Bila shaka kazi yangu umeifanya vizuri sana vya kutosha.
Yaani nimeifanya vizuri mkuu.
Sana kabisa.
Na nimemwona yule kijana hata kwenye mkono wangu hajai.
Sana nimeiona.
Yaani nikabidhi mimi nimpelekee moto.
Una uhakika nacho na hiko ulichokifanya kweli?
Niachie mimi. Namaliza mkuu.
Basi vizuri sana. Sasa basi nakuahidi, endapo kama kazi yangu utaimaliza vizuri, cheo changu nakupa wewe. Nakupa wewe, nakupa wewe cheo changu. Sasa basi nataka nikute kilingeni.
Sawa sawa mkuu.
Uje nayo kilingeni kule.
Sawa sawa mkuu.
Sawa, tumemaliza.
Sawa.
Wewe nakupiga bastola.
Mkamate kwa chuma. Wewe mjomba, mimi si zaidi yako juu. Wewe mimi si zaidi yako. Wewe
Mkamate. Wananibaka! Jamani! Buba!
Tulia.
Buba! Buba! Buba!
Wewe Wewe ukatiza.
Buba! Buba!
Nitakuua wewe.
Buba!
Nani?
Wewe!
Tulia wewe.
Buba! Buba!
Tulia.
Mwenyekiti! Buba!
Wewe msamishi. Wewe leo sijikute chizi mwana.
Buba!
Wewe si ndio umebeba mpagana juu.
Wewe.
Wewe Wewe.
Bwana wewe. Mpige mpige. Mpige mpige. Mpige.
Tulia. Tulia mwana.
Wewe mpige. Hii. Mwenyekiti.
Tulia.
Mpige mpige. Wewe mpige. Mpige.
Wewe tulia.
Mpige. Mwenyekiti.
Wewe mwana tutakutia bomba juu.
Ipo hapo hapo. Abua.
Wewe babu mshike basi.
Nimemshika. Mbuba. Nipe mtoto mbuba. Kwenda. Yee. Ndio mbuba mbu. Mbu. Mbu mbu mbu. Mbuba. Wazi mbuba. Wewe buba. Buba.
Tulia mwanangu.
Wewe buba.
Mwanangu.
Mwenyekiti. Buba. Buba.
Mzaifu, leo nimekuja kukuthibitishia kile ambacho ulichotaka kukiona.
Ina maana wewe bado tu unasimamia misimamo yako hiyo na habari zako hizo za kusema wewe ni jini.
Mzaifu, lazima ujue asili yangu.
Nijue asili yako vipi? Ikiwa siku ile nilikwambia kama wewe ni jini, hebu fanya ujini wako basi nione. Nilikwambia kwamba kama kuna uwezekaniko kaa huku kaa na huku nione wote, ulishindwa. Niue basi alafu nifufue, ukashindwa. Sasa mimi nitambue asili yako asili gani? Ikiwa asili yako wewe ni binadamu wa kawaida na kuona ni mrembo tu kabisa hivi. Sasa asili gani ambayo mimi nitambue tena? Hivyo vitu nishakwambia tuachane navyo, ni vitu ambavyo havina umuhimu wote.
Mzaifu,